Habari ya masemina, makongamano Dar es Salaam, sijui nini, imepitwa na wakati. Dodoma ni makao makuu ya nchi kisheria, kisheria, sio kwa hiari, sio kwa nini. Na msidhani kwamba vitu hivi vinapendeza. Yaani wananchi wa Tanzania sio, ni watu walioelimika sana, wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kuona. Kwa hiyo mnayoyafanya haya hayawajengei heshima sana. Hatusemi kwamba Dar es Salaam kusifanyike chochote, lakini kuna wakati nilijiuliza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi nani ana control government expenditure? Maanake semina Dar es Salaam, magari bomu Dar es Salaam, halafu kesho kutwa yake baada ya siku mbili Dodoma, haikai siku mbili wizara nyingine Dar es Salaam, Dodoma, na kikifanyikia Dodoma una cut expenditure kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wahusika wengi hawatalipwa chochote. Lakini hao hao wakienda Dar es Salaam, madereva wao wenyewe, wasaidizi wao na nani wote, posho posho posho. Alafu mwisho wa siku nikisema ni posho ni wabunge tu. Kwa hiyo to cut costs kwa kiwango kikubwa. Nchi yetu inahitaji fedha nyingi. Mkiangalia matatizo huko vijijini, Januari tunatakiwa si madarasa mangapi, Mheshimiwa Ummy anajua, ya form 1 nchi nzima. Ni shughuli pevu kujenga madarasa hayo na madawati yake kwa ajili walimu na vifaa vingine na kadhalika. Maeneo yetu mengi sana yanahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo ni vizuri sana kujaribu kubana. Wizara ya Fedha, fanyeni tracking expenditure muone, alafu mwisho wa mwaka tujaribu kuangalia ni wizara gani inayoongoza katika unnecessary expenditures ambazo zingeweza kuwa saved kwa uamuzi tu fulani wa busara, kwa sababu ni fedha nyingi sana.
Na Mheshimiwa Spika alizungumzia mchezo na mechi za kimataifa za klabu ambazo klabu nne za hapa nchini zitashiriki, na akarusha madongo kidogo kwa klabu ya Yanga.
Mimi niungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwatakia kila la heri timu zetu zenye mechi za kimataifa, KMKM, Biashara, nani wengine, Azam, alafu of course Simba ndio wenyewe na wale wengine pia. Tunawatakia kila la heri. Wengine kesho kutwa Jumapili mtihani unaanza, basi tutakuwa kwenye TV tutaangalia wanavyoendelea. Lakini cha muhimu, Mheshimiwa Wabunge, nawaomba mtakao kuwepo Dar es Salaam tarehe 19 ya mwezi huu, basi tuungane pale kwa Mkapa ili tuweze kuiona shughuli pevu ya Simba Day. Maana hiyo shughuli itakuwa ni ile shughuli ambayo mtoto hatumwi dukani. Kwa hiyo tunawaomba sana waheshimiwa mtakao kuwa Dar es Salaam wakati huo, muungane mkono na spika wenu, maana nitakuwepo. Maana hiyo shughuli alikuwepo makamu wa pili wa Zanzibar, walituonea sana. Sasa tunakuja kivingine tarehe 19. Kwa kweli michezo inachangamsha nchi, michezo inatufanya Watanzania tunakuwa wamoja, tunafurahi, amani yetu inazidi kuwa kubwa zaidi, na kupitia michezo tunaweza tukafanya mambo mengi tu makubwa ya kuiweka nchi yetu katika ramani kubwa zaidi hata kiutalii katika nchi yetu. Katibu.
Wimbo wa Taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hiyo ndio habari ya muhimu niliyofanikiwa kukuletea katika shughuli za Bunge. Asante kwa kuchagua video hii na asante kwa kuchagua channel yetu. Ila kama bado hujasubscribe, tunaomba hit hiyo button nyekundu hapa iliyoandikwa subscribe ili tuendelee kuwa pamoja na uwe unapata habari za muhimu za nchi hii kwa wakati. Asante na karibu tena.
Na 17 ilikuwa waraka wa maaskofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri wa mwaka huo huo, waraka wa zile nyaraka mbili za Kwaresma. Viongozi wa makanisa ya nini ya Kiinjili au evangelicals wamezungumza once in a while. Nakumbuka Kakobe ambaye alikuja kuwa mpiga debe mkubwa wa utawala wa Magufuli, mwanzoni alianza kwa kusema kwamba kwa kumkemea Magufuli kwa kuendesha nchi kana kwamba ni nchi ya mfumo wa chama kimoja. Alipotembelewa na TRA na TAKUKURU na watu wasiojulikana, ndio msimamo wake ukabadilika. Hata huyu Gwajima huyu
Yes.
mwanzoni kuna kauli alikuwa anazitoa ambazo zilikuwa ni kauli za maana, lakini alipotembelewa na watu wa serikali, watu wa TRA na nini, na kutishiwa mali zao, wakabadilika. Tunahitaji kuwatia moyo viongozi wetu wa kidini. Tunahitaji kuwatetea pale wanaposhambuliwa, wanapokuwa targeted na kuwa singled out for persecution. Askofu Niwemugizi wa kanisa Katoliki, former president wa baraza la maaskofu, alinyang'anywa passport yake. Aliyekuwa katibu mkuu wa baraza Father Raymond Saba amefariki juzi juzi hapa. Father Raymond Saba na yeye alinyang'anywa passport yake na kuhojiwa uraia wake. Hatukuwatetea, hatukupiga kelele kusema Magufuli koma, acha kuwasumbua viongozi wetu wa kiroho ambao wanasimama kututetea na kuisema serikali yako pale inapokosea. Kwa hiyo tuwatie moyo kwa kuwaunga mkono wanapokuwa targeted, tuwatie moyo wanapokuwa wanasita, kwa sababu na wao wanasita vile vile, kuna kusita. Tuwaambie wanapokosea, manake